Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nikukumbushe kwamba michezo ya kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya 16 bora inaendelea, na siku ya leo tumeshuhudia michezo kadha wa kadha: Coastal Union dhidi ya Mtibwa Sugar, Kagera Sugar dhidi ya Namungo. Lakini pia siku ya kesho kutakuwa kuna michezo mingine Jumatano ya tarehe 15, Jumanne ya tarehe 15 Februari kutakuwa kuna mchezo kati ya Tanzania Prison dhidi ya Polisi Tanzania, lakini pia Young African dhidi ya Biashara United, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Lakini pia kesho kutwa kutakuwa kuna mchezo mwingine kati ya Pamba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 jioni. Na mchezo mwingine ambao utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa ni kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 usiku. Sasa moja kwa moja ngoja nikwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara kuelekea mchezo kati ya Yanga Sports Club au Young African dhidi ya Biashara United, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia majira saa 1 jioni. Anakwambia kwamba hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup kuendelea kushika kasi leo. Je, ni timu gani zitafuzu kwa hatua ya robo finali kuungana na Geita Gold lakini pia na Azam FC? Kwa kifurushi cha shilingi 20,000 unatazama michezo hii. Hashtag sisi ni soka, hashtag Azam web, lakini pia anakwambia kwamba at Azam TV. Lakini akarudia tena kwa kuandika hivi kwamba siku ya kesho mashabiki wajitokeze kwa wingi kabisa, mashabiki wa Young African waende kuisupport Yanga ikitangulia hatua inayofuatia, yani hatua ya robo finali. Na tukiangalia Yanga msimu uliopita iliweza kwenda hatua ya robo finali kisha nusu finali na ikaingia finali, japo haikutoa kombe hilo na kombe hilo likaangukia kwa watani wa jadi. Je, mbio za kutaka ubingwa wa Azam Sports na ligi kuu kesho zitaendelea? Yani Yanga kuendelea kusonga hatua inayofuatia kombe la Azam au mambo yataenda ndivyo sivyo? Tukiangalia mabadiliko ya kikosi cha Yanga na matarajio yao ni makubwa sana, kwa sababu msimu huu wameonekana kufanya vizuri kabisa. Je, Biashara United unadhani inaweza kuzima ndoto za Yanga ambazo wamepania kutoa kombe hili lakini pia na ligi kuu? Basi safari yenyewe itakuwa ni kesho. Lakini Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, ye akiwa anasema kwamba wamejipanga vilivyo kuweza kusogea hatua inayofuatia, na kwa imani kubwa walionayo basi watashinda mchezo huo wa kesho dhidi ya Biashara United kutoka upande wa Mara. Mchezo huu unauzungumzia vipi? Japo na Biashara United wanakwambia kwamba wamejipanga vilivyo, na tukiangalia na msimu uliopita walifanya vyema kabisa na wakaenda kombe la shirikisho. Nao ni zamu hii kuona wanafanya vyema kabisa, wanafika sehemu nzuri kwenda kimataifa, lakini kama wakishindwa mchezo wa kesho, safari yao itakuwa imeishia hapo. Unahisi mchezo wa kesho Yanga na Biashara United ni timu gani ambayo itatangulia robo finali? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.